Sasa unaniita beba hapa na huyu ni nani?
Basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga.
We, kaa huko.
Ah, mwacha acha acha. Kai.
Hata mtoto analia.
Kuja.
Hebu niambie, unamjua?
Kai. Kuja kuja. Hello guys, it's your guy TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. So guys, mmeweza kuona episode nimeweza kuwekea hapo. Wali John ameweza kusema kuniweza kuniambia niweze kupigia Sylvia na nikaweza kuongea na Sylvia, ila alikuwa anakataa kataa, but nikaongea naye nikamwambia kina John wamenionyesha wako na vitu zako hapa, so uweze kukuja. Sylvia naye akakuja na pia daktari nikaweza kumuita ili waweze kumsaidia Mama John. Sylvia, mambo?
Poa sana.
Umekuaje?
Niko poa.
John, mwana Sylvia.
Nimemuona.
Mama John, umeweza kuona Sylvia?
Muona.
John, Sylvia ndio huyu. Sylvia wameweza kuniita hapa, wamenitafuta baadhi hadi wakakuja kwangu, ndio wamesema wanataka kurudishia vitu zako.
Hiyo ni poa, mimi nataka tu vitu zangu.
So John, ndio Sylvia unaweza mwambia kile yenye ulikuwa unataka kusema.
Mambo Sylvia.
Poa.
Mambo babe.
Ati babe, wewe nipe hebu vitu zangu kwanza.
Bado unampenda?
Kwani niliacha kumpenda? Nampenda vibaya sana.
Na mbona umemzungusha?
Sijamzungusha.
Sylvia.
Ingekuwa unaona, ingekuwa simpendi. Hata singekuja na document. Yeah.
Sylvia, unamsikiza John?
Achana na John. Sasa kama wameleta vitu zangu si wanipee tu. Mimi sitaki story mingi.
Juu unajua John umezungusha msichana tangu atoke nini majuu hata hajatulia ama umetulia Sylvia?
Mimi hadi niko na stress, siko poa.
Na imagine alikuwa wazimu. Mama John ameweza kuniambia alifanya kuongea hakujua itafanyika.
Mimi hata sielewi. Kwa nini sasa mliamua kunifanyia hivyo haki? Kwani niliwakosea wapi Mama Jones?
Okay, mimi kitu naweza kukuambia, mimi nakuomba tu usahau na hizo vitu kabisa kwa akili yako. Hizo zenye zilifanyika zilifanyika. Mimi hata ukitaka saa hii naweza washikanishia tu hapa na kijana wangu muoane. Mimi nakukubali kwangu kabisa na mikono miwili kama mzazi. Mimi sina shida na wewe, ilikuwa tu ile hasira tu na mambo mingi mingi tu za maisha. Sina shida na wewe Sylvia. Na nakupenda sana kama mtoto wangu.
Jones, unasikia vile mama yako anasema?
Nasikia.
Na wewe unasema nini?
Sitamkosoa hapo. Kama mama.
Wewe unasema nini kama wewe?
Unajua mimi hata sikuacha kukupenda. Kitu ya kwanza.
Haya, nirudishie basi tu kwanza vitu zangu alafu hizo zingine tutajua vile itakuwa.
Vitu zako ziko.
Hizo ndio nataka.
Unajua
Hata huyu ameniita hapa si I hope kila kitu iko sawa.
Yeah, hata alikuwa anakataa, si ulikuwa unakataa hata kukuja. Najua alikuwa nadhani tu nili atakuja mumwambie hivi mumwambie hivi na hamna vitu.
Leo hakuna mtu anataka mvurugano. Leo ni amani tu. Tuongee tusikizane. Naona mmekuja na daktari anitengeneze nirudi hali yangu ya kawaida. Nikaribisha watoto wangu kwa familia kwa mikono miwili na waendelee vizuri.
I think
Nashukuru sana kama umekubali makosa yako na umejikubali vile ulikuwa. Sawa? Sasa naona unaongea vizuri. Utakuwa poa saa hii tu. Daktari, mi nataka tu nirudishiwe vitu zangu alafu na wewe utarudi hali yako kawaida. Mi nimewasamea kwa roho yangu, siwezi beba vitu hata vile ulinifanyia wewe mama na kuheshimu tu kama Mama Jones, lakini vile ulinifanyia hukunifanyia poa, lakini nimekusamea kwa roho yangu.
Na sasa umesema aje mambo? Si, nimesikia akisema mambo ya umesema kushikanisha.
Yeah, kushikanisha.
Hiyo maneno ya kushikanishwa hiyo ni baadaye. Mimi nipe tu kwanza vitu zangu.
Unajua, wacha tumalizie tu hii kitu hapa.
Niko na vitu mingi nafaa kufanya.
Vitu zako ziko.
Nipewe tu.
Na John na Mama Alice ako wapi by the way? Sijasikia ukimuuliza.
Sasa hiyo siwezi nikakujibu. Juu mimi huyo mtu hata saa hii achana na mambo na
Alienda kushughulika na maisha yake.
na achana story ya Mama Alice.
Sababu huyo mtoto haukuwa kijana wangu.
Unaona hata ni aibu tu.
Mtu mwenye ukiona Sylvia wamefuatana hivi na kijana wangu inamaanisha ni wapenzi walipendana kitambo na huwezi give up kwa kila mmoja.
Unaona
So
Unasemaje John?
Sasa si unaona ni aibu ile, unajua niliongea kitu mkaona kama ni jokes tu, si ndio? Nilikwambia huyo mtoto si wangu. At the end of the day mlikuja mkajua babake ni nani. Si ndio?
Tumemjua.
Na sasa ako hapa. Umewahi muona?
Hapana.
Bas.
Na Sylvia, unakumbuka Baba John alisema ataleta vitu na hata sijamuona by the way.
Kwanza huyo mzee kwani ako wapi? Mzee ako wapi?
Nenda tu kutafuta.
Mbona hamjakuja naye?
Nilienda kutafuta pesa. Naenda kazi.
Ameenda kazi. Na John mmesemana na mzae? Juu ni poa kama mnasemeana kila mtu make sure hadi kwa mzae uko sawa.
Mzee tutamuita tu baadaye. Unajua?
Hana shida huyo. Hana shida. Hata atafurahi sana kuniona nimerudi kwa hali yangu ya kawaida.
Kwanza akiona Sylvia tumerudi kwa boma. Hata sijui ataweza fanya nini.
Hakuna kitu kingine atauliza.
Sylvia na sister yako wapi by the way? Hujakuja naye?
Tangu alienda job.
Alienda job. Na mam?
Mam bado ako ushago. Si alirudi ushago.
Na mam amejua kama uko hapa, umemwambia?
Bado sijaambia, sister yangu tu ndo anajua.
Anajua umekujia vitu zako. So Mama John, naona uambiaje sasa Sylvia?
Mimi Sylvia, sina shida na wewe. Mimi nakukubali kama mtoto wangu na kuomba usahau yote yenye nilikufanyia, na nataka tuishi kwa amani. Na mamako ukiongea na yeye, sikusikia akiwa mama mbaya. Mwambie nimekukubali na nakupenda na nawapenda nyinyi wote na mmekaribishwa sana kwangu na kwa familia yangu.
Nawe John unasemaje?
Mimi kitu naweza ambia babe. Hata wacha kwanza nikaa huku ndo asikie.
Acha nitoke wapi? Oh, sawa.
So babe, kitu chenye naweza kuambia, eh? Vitu zako ziko safe.
Ziko wapi?
Ziko huku around. Ziko kwa hii nyumba actually.
Utanipea hizo vitu kwanza alafu hizo zingine tutaongea.
Si tuongee tu. Uliziona?
Nimeziona Sylvia, hakudanganya.
Umeziona?
Ukiona hata na smile ujue nakwambia kitu Nimeziona.
Kwa hivyo umeziona? Sawa.
Nimeziona ndio singekuita kama ni bure.
Niambie sasa unasema aje?
Hata ningependa hata tusikanishe tu hiyo kitu ishie hapa.
Mimi sina maneno na nyinyi.
Tukitoka tu hivi, kama ni hizo document tutoke nazo, niko na bag.
Nilishawasamea vile mlinifanyia.
Wewe ndo utaibeba. Sasa wewe ndo utabeba mali.
Na Si eti hizo vitu zenye umenipea bado tena ati itakuwa yangu na yako. Hizo ni vitu zangu na hautawahi tena pata. Nimeona vile ulinifanyia. Wewe siwezi hata kuamini tena.
Na nakumbuka ukisema ile nyumba ilikuwa imeandikwa kwa jina yako. Kumeenda aje tena?
Ni uongo, alikuwa anadanganya.
Alikuwa anadanganya.
Hakuna. Hiyo ni uongo.
Ni uongo.
John ulikuwa unatudanganya. Na nyumba ulijenga?
Nyumba iko.
Lakini haiko kwa jina ya huyo. Haiko kwa jina yako, iko kwa jina ya Sylvia.
Pia jina yangu inaapia hapo juu sasa
Second. Si single.
Lakini sasa yake ndio imetangulia.
Haya ni sawa basi, mimi sina maneno, niliwasamea. Kama vitu zangu zimepatikana nashukuru Mungu, sababu hata mimi saa hii at least nimepunguza stress. Nilikuwa sijai lala mzuri tangu ile siku ya tangu nitoke huko mali nilikuwa sijai lala mzuri.
Umeshinda tu ma stress.
Acha tu.
Alafu umesema aje? Tukitoka huku bado kwani unaenda kwenu?
Si nitaenda ushago kwanza kuongea na mama.
Mamu si tutawaita tu huku.
Sawa basi.
Tutawapigia simu wakuje. Tukue hata na kasherehe kadogo. Tufurahie pamoja.
Actually hata nilijua tu, unajua wapenda nao mimi na wewe sasa namaanisha. Nilijua tu hata mbuzi iko tayari.
Kwani wewe Johnson nikuuliza hizo vitu zote ulikuwa unanifanyia wewe, kwani ni nini umechange hivi saa hii?
Hakuna kitu nimekufanyia.
Ni nini unaongea hivi?
Juu anakupenda cha ukweli.
Mbona Johnson hizo vitu zote alikuwa ananifanyia, mbona sasa ni mzuri hivi?
By the way, John, mbona si umegeuka?
Muulize.
Hapana, sijageuka.
Hata siamini.
Jirudia.
Unajua,
Siamini.
wacha nikwambie. Sasa jana mama aliniuliza, na sasa Sylvia Unajua sijai muambia hiyo maneno. Na akaniambia unajua alikuwa anajaribu kupima huyu Sylvia aone venye atareact. Maybe kama anaweza kuwa na mwanaume mwingine kando na mimi. Unaona kikiumana kutoka huku aingie huku. Lakini amepata kweli ana. Unaona? So hata mimi nilifikiria nikasema so hakuna haja. Hakuna haja. So acha nimwambie tu ukweli.
Mwambie. Mwambie.
Mimi nakupenda vibaya sana.
Sylvia.
Umesikia?
Na sasa unataka nifanye nini? Hata siamini. Unajua huyu vile sasa unajua huyu vitu zenye amenifanyia mimi hata siamini.
Smile.
By the John, najua John ni nini, mbona umemfanyia hivyo alafu tena si all of a sudden unaanza kuomba msamaha?
Mimi kama
Kwani shida iko wapi wewe? Ni nini umekuwa hivi?
Kwanza ulisema umenisamea.
Nimewasamea wewe na mama yako, lakini nashangaa unaniambia unanipenda. Unanipenda tena na hizo vitu zote ulikuwa unanifanyia, hata wewe surely ilikuwa ni mtu mwingine anakuamini tu hivyo haraka haraka.
Unajua nilikuwa pia mimi najaribu kukuangalia, lakini nimeona kama kuna wanawake wenye ni waaminifu ni wewe. Juu sasa hebu niambie, mtu ametoka huko hakutafuta imagine friend yake mwanaume kumaanisha hana. Nilikuwa najaribu tu kuangalia kama maybe yako atakuwa analala huko. Lakini nimefuatilia, nimejua mpaka mamake alikuwa analala wapi. Hapo kwa huyo rafiki yake mahali walikuwa.
Simon umsa ni mwaminifu, alikuwa anakupenda. Si hata na think hata sasa bado anakupenda.
Mimi nimempenda sana.
Eh?
Namkaribisha kabisa na mikono yote miwili.
Sylvia.
Sasa leo hata simu yangu nitakupea, acha nikutolee password one.
Hey, ni nini mbaya? Unajua mimi nashangaa.
Simu yangu ndio hii.
Love.
Hebu shika. Mfanyie loyalty test yenye ulikuwa unamfanyia ile siku. Sasa hata hakuna haja ya simu, si kila kitu maybe amesafisha. Nini
Sasa inaweza kuwa ameamua kukuwa msafi kila kitu, mwanze maisha mapya.
Hey, hata nashangaa Jones, wewe.
Simu yangu ndio hiyo.
Hey.
Hakisufu. Mwambie hadi simu hata akitaka ende nao penye nataka.
Hata password nitakwambia ni gani.
Hadi kila mahali.
Kila kitu.
Ana nashangaa.
Hakuna kitu na actually kuanzia saa hii hakuna kitu naweza kuficha. Unaona?
Wewe unataka aje kwani?
Mimi sitaki kukuachilia.
Unataka kufanya aje? Hebu niambie tu straight.
Tukitoka unaona, Tukitoka hapa.
Huyu ni wife material, usijaribu kumwachilia tafadhali. Nakuomba tu, unajua tuliongea.
Tukitoka huku mimi naomba tu.
Tuliongea.
Kwani mzae ako wapi? Babako? Mzee ako wapi mama?
Ako kazi. Ameenda kazi kutafuta.
Unajua huyo mzee ndo niliona ni mtu anaelewa sana.
John, unaweza rudi ama bado unataka kuongea na bibi?
Ako kazi, tushaongea tukasikizana.
Mimi hata sisikii kuenda huko juu.
Sawa basi kaa hapa. Nimewachia nafasi. Sylvia.
John, ni nini umechange hivi suddenly hivyo tu? Hadi unapeana simu.
Sija change.
John, unajua hajaipeana simu yake.
Shikilia.
Ati hata shikilia. Fei, au uamini wewe, uoni ni kama nini maajabu.
Wacha ikae hapo. Wacha ikae hapo tu. Kwani
So Sylvia, juu nimekuambia vitu zako ziko hapa, si unaweza ongea na daktari sasa aweze kusaidia mama.
ama ni mzito?
Ama unataka kuziona? John.
Hebu ni confirm kwanza nione kama vitu zangu ziko, nishike nione kama kila kitu iko
Daktari. Daktari, mambo?
sana.
sawa.
Uko poa? So sote daktari atuambie. Daktari, tuweze kutueleza akina John venye wamekuwa, hizo vitu zote utuambie.
Sasa vitu zangu hata sijaona.
Unajua si tulifanya ile kazi yetu. Unajua mwanzo kuna vile walijaribu kujifanya kuwa hawezi rejesha zile vitu vile tulikuwa tumesema, kwa sababu unajua walikuwa wanafikiria ni mchezo, lakini nimeangalia leo vile ninaona naona ni kama wamecooperate already, kwa sababu kuniita kwangu leo hapa ili nikuje kusaidia yule ambaye tulipea adabu inaonyeshana kuwa wamecooperate.
Vichwa.
Na sasa kama wamecooperate, mimi mkiniruhusu nitamsaidia yule ambaye tulimpa adhabu.
So Sylvia, John, unaweza muonesha vitu ili
Hebu mnionyeshe hizo vitu Mfano.
daktari aweze kumsaidia. Hata nini hata daktari aweze kumsaidia. Hizo vitu ni hizi daktari.
Hiyo ni ya plot.
Ni jina yako bado.
Na bado hii. Sawa. Sasa. Sawa. Sasa hii ni ngapi, James? James, hizi ni ngapi?
John, hizo ni ngapi hizo pesa?
Usijali, unajua
Hizo zingine?
Hata saa hii hujaniamini. Nitakuwekea kwa account.
Nasema hizo zingine. Utaweka lini?
Ni saa hii tu. Ukitaka hata naweza chukua simu nikuforwardie.
Utamwekea?
Yeah.
Pesa zako ziko sawa, Sylvia?
Iko sawa lakini bado hazitoshi.
Leo kuwa na uaminifu, tumeamua.
Bado ngapi? Ni ngapi hizo pesa? Hujatuambia. John, ni ngapi?
Atazihesabu tu. Najua anaweza sema hapa.
Ndio watu wanapenda pia kujua ni ngapi, Sylvia.
Eh?
Hiyo ni 800.
800. Na hizo zingine?
Hizo zingine nitakuwekea kwa account.
Furahia hata cheka, furahia.
Hizo zingine
Finally. Hizo zingine umesema aje?
Furahia msichana wangu.
Nitakuwekea kwa account.
Niwekee saa hii.
Mwekee kijana wangu.
Saa hii.
Ndo huyu msichana akuamini, ndo na kila kitu ikuwe sawa.
Simu yako iko wapi kwani?
Simu yangu kwanza iko.
Na mimi nirudi kwa hali yangu.
Unajua account namba yangu?
Su mwekee namba.
Anajua siko hapo.
Mwekee.
Anajua si nikwanga nikimtumia pesa kwa hiyo account.
Aya, weka account.
So imeenda.
Yeah, acha tungoje confirmation.
Peni time kidogo. Juu bado hatuja kuja. Ama simu yako iko muted. Hmm? Uko sure John imeenda? Imefika? Sylvia.
Yeah, imeenda.
Yeah, imefika.
Imefika?
Tumefurahia hadi.
Imefika?
Si umefurahia msichana wangu?
Sasa mambo iko sawa.
Mhm.
Nimefurahi nimepata pesa yangu na hizo mapepa at least hii mambo si mbaya.
Mm.
Nimefurahi at least hata sahii naweza lala usingizi.
Mhm.
Tangu nitoke huko sijailala vizuri.
Peke yako bado?
Sahii nitakuwa nalala vizuri, sina stress tena.
Peke yako bado?
Kwani ulikuwa unataka nilale na nani? Si nimekuwa tu peke yangu hizo siku zote. Ama ulikuwa unataka aje?
Tunaenda kwangu.
So Sylvia, mmeanza huyu ameanza kuongea mambo ya mapenzi hadi amesahau mamake.
Imagine. So daktari sasa amshughulikie Mama Jones arudi hali yake ya kawaida.
Mm.
Nilishamsamehe, sina maneno na yeye tena.
Sawa. Lakini ili iwe funzo ni vizuri, najua at least nadhani mmejua kuwa si vizuri kukosea. Kwa sababu najua kuna wakati mlijaribu kupita mlango wa nyuma, mara mkajaribu kufanya msichana wetu wazimu, lakini unaona mambo yote yamewafikisha tu hapa. So ni vizuri next time mnajaribu kucooperate when you know mmefanya kosa mahali. Nadhani hii adhabu at least imejaribu kuwafanya mkajua.
Kai.
Hata nasikia nimepata nguvu.
He, na imetoka.
Mko sure sina?
What?
Sina.
Maajabu.
Ake, asante, asante. Asante msichana.
Wow.
Karibu sana mtoto wangu, karibu. Karibu, karibu sana kwa karibu.
Wa.
Karibu.
He, he. Na imetoka kabisa, si nilikwambia.
Kijana wangu, kazi mzuri, kazi mzuri.
Kumbe hii pesa yote ndio ilikuwa imeweka hizi vitu zote.
Kazi mzuri.
Mtu mnafeli mshukuru ni daktari.
Nafurahia. Wow.
Ukweli na imetoka.
Asante sana.
Unafeli ushukuru huyu.
Daktari, umefanya kazi mzuri. Mimi sitaifanyia mwingine hivyo. Nashukuru sana.
Asante sana daktari.
Sana. Nasikia nimepata nguvu, hata sisikii penye nilikuwa nasikia tena, niko na nguvu sasa.
Haki.
Haki nashukuru. Watoto wangu, mi naweza taka sasa muoane na mpendane na mkuwe na familia ya furaha. Nawatakia tu baraka. Hakuna kitu kingine naweza ongea.
Amen.
Silvia, unasemaje mkiona John?
Haya, hakuna, nashangaa tu.
Na usiwahi fokea huyu tena.
Siwezi hata dhubutu. Nampenda zaidi na zaidi.
Nasikia hata mama anakupenda.
Daktari, unaweza waambia aje?
Sylvia, karibu sana.
Asante.
Mi najua sasa saa hii wamerekebisha. Na ni vizuri kwa sababu najua sisi hatuko hapa kwa kuua ama kusumbua jamii. Tuko hapa kwa kurekebisha jamii mahali imeenda vibaya. So mtu akininyoshea mkono ananiambia nisaidie daktari, lazima mimi pia nisaidie kwa sababu si vyema mwingine aumie, mwingine akifurahia. Kwa hiyo nadhani wamelearn lesson na ni vizuri sasa at least mambo imekuwa sawa.
Nafeel ushukuru daktari. Kwanza mume wako akikuona.
Atafurahia sana. Yaani niko na furaha sana. Leo nalala usingizi mpaka sijui saa ngapi.